Wiki iliyopita ulishiriki katika maonyesho ya Columbia International Festival. Sasa kwanza tuanze tu, jitambulishe kwa jina, ni nani na unaitwa nani na unatoka wapi?
Kwa jina naitwa Louise.
Aha,
Natoka kambini,
aha.
nakuja hapa Marekani.
Uko darasa la ngapi?
Niko 11 grade.
Uko 11th grade na unasoma wapi?
Nasoma Columbia High School.
Columbia High School. Sasa waambie wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV, ni kitu gani hasa kimekuvutia wewe kuwa mchezaji wa nyimbo za Kiafrika hususan za kutoka Afrika Mashariki na Kati, DRC Congo?
Kiusema ukweli, kitu kilichonivutia nicheze muziki ama nikuwe shabiki wa muziki kutoka Afrika, yani ni kitu nilipenda tangia zamani.
Mhm. Aha. Aha.
So nikapenda nicheze, yani nicheze nionyeshe watu kama ndio naweza kitu fulani.
Una aha. Mhm. Sasa ni muda gani unaupata katikati ya masomo na kujifunza jinsi ya kucheza mziki wa dansi ya Kiafrika?
So ina depend na muda nitakaopata nafasi wa kufanya mazoezi.
Aha. Mhm. Mhm.
Juu natoka kwa masomo 3, hiyo 3 na take my time, naanza practice by 5:30
Aha. Aha.
kuma weekend.
Aha.
Yeah, something like
Sasa unajitazama vipi katika miaka 5 ya sasa hivi katika upande wa fani ya kucheza? Unajifikiria utakuwa wapi? Kwa sababu uko katika nchi ya Marekani ambapo kila kitu hapa kinawezekana.
that. Kwa upande wangu mie naona yani ningependelea yani niendelee na kucheza, na nikipata hiyo fursa ya kuendelea kucheza, yani nakuwa mtu mkubwa kucheza, yani napata kundi nitakaojiunga nayo nacheza.
Mhm. Mhm. Mm. Ni zaidi ya mziki wa Bongo Flava, Lingala na miziki kadhaa ambayo unaisikiliza. Ni mziki gani zaidi au mchezaji gani wa michezo ya Kiafrika ambaye anakuvutia sana? Ukimwangalia kwenye video unasema mimi nataka kuwa kama yule.
Mimi ningependelea kukua kama, sijui kama tu namjua Baby Drama, yeah, ni mchezaji mzuri sana, anatokea Tanzania.
Ehe. Anatokea wapi huyo? Ndio, anaitwa nani tena?
Ya Baby Drama na Anje Nyumba.
Oh, asante sana. Sasa hebu kwa kumalizia tu, tuko katika Memorial Weekend ya ambayo tunasherehekea Memorial hapa Marekani, Columbia. Sasa unapeleka ujumbe gani kwa ndugu, rafiki na jamaa ambao wako hapa Marekani pamoja na kule nyumbani ulikotoka Afrika?
Kitu ke ningependelea kuambia, uendelee na ndoto yako, na kama uko na ndoto ya kufanya kitu fulani ama unajisikia mimi nitafanya kitu fulani na nitaweza, endelea na ndoto yako na uendelee nafanya vizuri.
Mhm. Sasa ni neno lako la mwisho tu kwa kumalizia, unajiona vipi wewe baada ya miaka 5 na inaelekea umeshaishi zaidi ya miaka 4 hapa Marekani sasa hivi, ndoto yako ya kesho unataka uwe nani?
Kiukweli ndoto yangu ya kesho nataka niwe nurse.
Nurse.
Yeah.
Ndio. Kwa hiyo sasa unapendelea uwe unafanya kazi hospitalini au katika doctor's office? Asante sana kwa kuungana nasi na kuongea na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Asante sana. Sasa kabla hujaondoka, unaweza kutuonyesha tu jinsi unavyocheza, hebu tuone unacheza vipi. Hebu simama na ucheze kidogo tu kwa dakika sekunde 2 tu. Sekunde 2. Simama ucheze.